Hongera sana Sara.
Mbona hujanitaja mimi?
Sara Kikia. Hongera Sara bwana. Hongera sana.
Na nini?
Today is to do, una make coffee, una drink coffee, una drink coffee. Yaani unajua haya hivi vitu vingine uwe navyo makini sana. Hiyo ni t-shirt yako imeandikwa kwamba leo cha kufanya unaandaa kahawa, unywe kahawa, unywe kahawa. Ah, kahawa hiyo. Unajua aina za kahawa umevaa tu.
Najua cappuccino.
Espresso Ndio mambo yangu hayo. Umependeza sana, t-shirt nzuri kama ulivyo tu, mrembo kuliko wote barani Afrika, kasoro tu Ethiopia pamoja na nchi ya Morocco. Anyways, tuko vizuri, watu wanatutumia meseji nyingi sana tunaziona, na leo kazi yetu ile tutaifanya baadaye. Umesema eh?
Kwa makubaliano.
Makubaliano. Sawa.
Ashrafu yuko pale ndo anaisimamia kila kitu.
Sarara, mtu ana unajua haya bwana, asante sana.
Kaa vizuri na Ashrafu.
Mimi nikae naye vizuri, yeye ndo akae vizuri. Sasa hivi akifanya jambo lolote tu, hii hapa kwenye email yake. Hii hapa, hii hapo. Una nani? Barua. Na ile barua ukiletewa ukikataa kuichukua unaikuta reception. Bilioni 5.
Tushafika kwenye level ambayo hatuogopi na hatutishwi tena. Kwa hiyo tupo kwenye
Rafiki yangu Alex Ngereza kaja nyumbani jana saa 4.
Kwa siri au
Tumekaa tunashauriana.
Saa 4 usiku?
Saa 4 tuko majirani, rafiki yangu siku nyingi nimefanya naye kazi. Brother, vipi tunafanyaje? Jambo ndo hili hapa. Nasoma barua naambia sikiliza, toa bilioni 5. Wewe wakati wa kutoka namuitia boda.
Amepewa barua?
Ile boda, hela ya boda hana. Sasa bilioni nyinyi viongozi wa timu kweli makini. Kweli makini kabisa. Mtakuja kutuua ni sisi tu, mtakuja kutuua kwa pressure ambayo haina maana yoyote.
Barua amepewa na nani?
Si Yanga Afrika. Kwa uwe makini sana.
Maskini.
Ashraf, uwe makini sana.
Na kwa hilo Ashrafu muase.
Email yako wanayo.
Naomba umuase.
Ana nani? Ninamwambia hapa wana email.
Na nani?
Alikamwe ana email yako.
Huwa anajidai ana misimamo yake.
Sio kujidai, mimi nina
Na ukiendelea na msimamo kuna muda
Yaani inakuuma.
misimamo.
utakuja nyumbani.
Sikiliza bwana, sikiliza.
Usiache misimamo lakini kuwa makini.
Unajua ngoja tuambiane kitu kimoja. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza haki na kutoa maoni pale ambapo tunahisi kwamba hili jambo lipo sawa. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo mtu kama mimi, yani siwezi kukaa hapa nikawa naogopa kuzungumza kile
Mtu asikutishie.
Ashrafu, Ashrafu.
ninachokifikiria, ila kiwe na ukweli na fakti.
Mtu malizia na hapo kwamba mtu asinitishie.
No, ngoja. Kwenye fakti.
Mtu asikutishie.
Sasa unanitishaje kwenye fakti?
Asante sana Shirati.
Kama sina fakti, hapo sasa hapo mimi naweza nikachukuliwa hatua, lakini kama ninachokizungumza na evidence na nakupa fakti, naogopa nini sasa?
Ndio. Huwezi na hakuna siku utaniambia brother huko nyumbani hapo nipite.
Siwezi kukufuata bwana.
Okay.
Sema Juma, mimi nizungumza kitu kimoja. Wajua nimekaa kimya kwa muda mrefu.
Hili jambo hutaki kusema jambo.
Yes, sija comment chochote, lakini ni mimi sikatai Simba, Yanga, Singida, Kagera kumfungulia mashtaka mwandishi au mchambuzi pale ambapo wanahisi amekwenda kinyume.
Amekosea.
Lakini sisi kama wachambuzi au waandishi wa habari tunaitetea vipi hii tasnia yetu sisi wenyewe?
Sisi kwa ujumla sasa.
Je, tuna huo umoja kama waandishi?
Si nilikuwa natetea pale, hakuna hata wa kunipa backup.
Unajua kwa mfano leo mwenzetu akifungwa, kuna baadhi ya wachambuzi watafurahi kwamba acha akome. Na nimeona baadhi ya wachambuzi wanajaribu kuzungumza hivi, acha akome, akomeshwe na nini. Lakini anayeanguka sio mwenzetu. Tasnia nzima inakuwa imeanguka.
Sahihi.
Sio kama hicho kitu watu wanakijua. Unajua sisi wenyewe kwa wenyewe wachambuzi hatupendani. Unalijua?
Huwa hivi hatupendani
Yani mimi Juma nikikuona huko matatizoni na kwenye maisha ya kila siku naona una perform, unafanya vizuri, unafanikiwa.
Ndio unaanza kula kuku unasema.
Kuna muda nasema ngoja wamkomeshe kwanza, anajidai, anajiona ana hela na nini, ngoja wamkomeshe.
Kweli.
Yani tuna ile hali ya kutopendana.
Sasa Hans, mimi nakuomba kwa ukubwa wako,
Sasa imefika hatua tasnia imenanili.
kwa ukubwa wako naomba tukimaliza kipindi, andika kitu, sema kitu kwenye ukurasa wako pale.
Yani unajua nimeamua kukaa kimya kwa muda, lakini vitu vinavyoendelea yani ni na hizi timu pia zina matatizo kibao, ambayo hayo matatizo hawa wachambuzi kuna muda wanayaficha.
Lakini leo sema jambo. Mno, mimi sinajua.
Yani Wanawagadi hawa viongozi mengi, madudu mengi mno, mengi mno.
Wanawasitiri. Mkubwa, leo tukimaliza kipindi utatiririka pale. Kuna kikao kama tutaungana na naibu waziri yuko Uganda pale. Kuna kikao kinafanyika, kilikuwa kinafanyika jana. Kikao kimehudhuriwa pia na katibu.
Leo ni siku ya pili.
Leo ni siku ya pili. Lakini unajua sisi wanahabari mnanusa huku ni kama bado maandalizi yanaendelea, lakini kuna baadhi ya vitu havijakamilika kwenye nchi zote tatu, lakini zinatofautiana. Kwetu hapa nadhani asilimia kama ambavyo nilisikia Msigwa akisema tushakwenda zaidi ya 75 kwenye uwanja wetu pale Arusha. Lakini tunatakiwa tuwe na viwanja vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Na hapa Dar es Salaam Benjamin Mkapa na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Benjamin, ukarabati unaendelea eh?
Unaendelea ukarabati.
Ukarabati unaendelea. Umeona ukarabati ama tuseme tu kwamba unaendelea?
Ukarabati unaendelea, si bado hujathibitishwa kwamba ukarabati umemalizika?
No, mara ya mwisho tulivyozungumza naye, kama mnakumbuka jamani wachambuzi, mnakumbuka wakati mara ya mwisho Msigwa tukiwa tunamhoji hapa alisema itaanza mwanzoni mwa mwezi wa 4 kwa sababu kuna jambo alikuwa bado lipo kwenye mchakato.
Wakithibitisha kwamba umemalizika kwa 100%.
Kama mtu alikuwepo kwenye panel siku ile. Kwa nadhani inabidi tumtafute tujue wameshaanza na wameanzia maeneo gani, kwa sababu walisema watatoa pitch yote ile.
Okay.
Watu watatoa pitch, wataweka vitu ili pitch iwe ya kisasa kabisa.
Watatoa picha, watatoa nyasi Juma.
Si ndio pitch? Pitch ni nini kwani?
Sasa eneo lote lile ardhi pamoja na nyasi zile ukijumlisha ndio unapata pichi. Sasa pichi inatolewaje, inapelekwa wapi? Eneo lile ndo pichi. Lile ni nyasi ndo tunaweka.
Ila si umeelewa? Si umeelewa?
Sasa si ndio hiyo pitch inatolewa kaka? Kwani pitch ni nini?
Inatolewa nyasi bana.
Kwamba akisema kwamba inatolewa pichi ni wanachimba na ardhi, wanaondoka na ardhi.
Kwani nyasi kwa Kiingereza ni nini ya kuchezea pale?
Wanatoa lile eneo. Ni grass inaitwa.
Watu wachezi kwenye pitch, wacheza kwenye grass.
Jamani, mara nyingi sana
Sawa.
Yaani combination ikishatimia ya ardhi na zile nyasi ndio tunaita pichi.
Sasa nyasi ziliwekwa kwenye nini? Kwenye ardhi ambao huko sawa sawa.
Kwenye ardhi.
Manake mnapotoa pitch yote mnaweka na udongo mwingine.
Mnapotoa sawa.
Wala, vipi rafiki yangu? Udongo mwingine unawekwa ambao uta neutralize maji na vitu kama hivyo rafiki yangu.
Sawa. Sawa. Wanatoa na udongo.
Kwani pale unafikiri pale kulikuwa na nini? Si udongo unawekwa ndipo mnaweka nyasi.
Okay. Sawa.
Pale hakukuwa na udongo eh?
Hakukuwa na udongo hapo kwa ajili wa udongo wa kupandikiza nyasi. Haukuwepo. Udongo upo, udongo uliopo hapo nje huwezi kupandikiza nyasi za kuchezea mpira. Lazima muweke udongo special kwa ajili ya nyasi. Alafu mkitoa mnautoa wote mnaweka udongo mwingine kwa ajili ya nyasi.
Sema hakukuwa na udongo special huo, lakini sio kwamba hakukuwa na udongo.
Ndo tunachozungumzia hapa. Sasa Zanzibar nadhani kuko sawa. Kenya Zanzibar sijaona kama kuna shida.
Una uhakika 100% kwamba kuko sawa?
Zanzibar sijaona kama kuna shida. Wenzetu Kenya napo wanakwenda kwenda, lakini bado uwanja wa Talanta Raila Odinga pale haujakamilika. Kasarani Nyayo pale napo tuliona mpaka pitch, wote tulikuwa tunazungumza hapo tukasema du, kuna changamoto. Sasa tutamsikiliza rais jana alivyozungumza, rais wa TFF.
Sawa.
Alafu wakati namweka sawa Ashraf Jeyara, tunakwenda mbio kama kinyonga hivi. Nchi zote, sio sisi hapa Tanzania, nchi zote, kwa sababu hii ni pamoja bid. Tunaona kama mwendo ni wa kinyonga sana kuelekea AFCON ya mwakani. Na unajua mwakani leo tunazungumzia mwezi ujao, kesho kutwa ni mwezi wa 6, tumeshagawa tayari katikati.
Kesho kutwa tu hapo ni Mei.
Tunaelekea mwakani kwa ajili ya AFCON. Mwendo wetu unakuridhisha kwamba tutakamilisha kwa wakati nchi zote tatu tunavyoona?
Ni kweli tuko slow sana kwa sababu mimi nimejaribu kufanya tafiti pia Juma, ukiachana na kwetu hapo ambapo naweza nikapata access ya kupita pale Benjamin Mkapa kuona kwamba kuna nini kinaendelea, au kusafiri pia kwenda Arusha nikaona nini kinaendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hata tafiti ambayo unajaribu kuzungumza na waandishi ambao wako Kenya, wako Uganda pia, mpaka sasa hivi hakuna nchi ambayo imekamilisha kwa pamoja mpaka sasa hivi kwamba bwana tuko tayari.
Ndio. Ndio.
Yaani hata ikiwa sasa hivi hapa kwamba bwana AFCON inachezwa kesho kutwa, sidhani kama tunaweza tukacheza kwa sababu bado vitu vingi havipo sawa Juma. Na ili AFCON ichezwe, manake lazima miundombinu iwe iko vizuri vile ambavyo inatakiwa kuwa. Na CAF vitu ambavyo wanazingatia pia ni improvement, kwa maana ya Kuona kwamba kuna mabadiliko makubwa kati ya AFCON iliyopita na AFCON ambayo inafuata Juma. Bahati nzuri wewe ulikuwepo Ivory Coast kwenye ile AFCON ambayo ilifanyika kule. Uliona namna ambavyo watu walikuwa wana operate, watu walijibana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini ukiacha kuangalia ile AFCON ya Ivory Coast Juma, ukienda kuangalia AFCON ambayo imefanyika Morocco, unaona kuna ubora pia umeongezeka kutoka kwenye AFCON ambayo imechezwa Ivory Coast mpaka kwenda hii ya Morocco. Kwa hiyo matumaini ya CAF pia na wadau wengi wa mpira ni kuona kwamba AFCON ambayo itapigwa mwakani kutakuwa na ubora zaidi kuliko ile ya wapi ya Morocco.
Ndio.
Sasa swali, je, tuko tayari kwenda ku compete na kufika kwenye ile level ambayo, yes, kimiundombinu tunazungumzia kwamba viwanja bora.
Kimiundo mbinu sasa.
Juma ulikuwepo kule na ulikuwa unaripoti unatuonyesha namna ambavyo viwanja vinavyochezewa mechi vilivyokuwa na ubora mkubwa.
Ndio.
Mimi I can tell you Juma, mpaka sasa hivi hatuna hata uwanja mmoja ambao una ubora ukikompea na vile viwanja vya Morocco.
Mpaka sasa hivi.
Hatuna hata kiwanja kimoja.
So, usi wa Arusha huu.
Haujafika kwenye huo ubora wa viwanja vile vya AFCON ambavyo vilikuwa vinachezwa kule, na ndio maana mpaka sasa hivi tupo kwenye maboresho. Kwani huo uwanja umekamilika? Wewe
Lakini kwa nje hujaona juzi picha
Uwanja hujakamilika.
uwanja umekamilika Juma, hujakamilika?
bado.
Bado hujakamilika.
Sasa wewe umejuaje kwamba umefikia ubora wa AFCON?
Si nimeona kwa nje. Hiyo
Kwani si ndio uwanja hujakamilika Juma?
Si ile picha unavyoona walivyopiga kinarabi.
Achana na mambo, achana.
Unasema kabisa huu uwanja ukiisha ni hatari.
Sasa si haujaisha? Haujaisha. Wewe ulikuwa unatuambia kwamba uwanja wa Prince Moulay wa kule Morocco una ubora mkubwa, yani sehemu ambayo mnakaa watu na wanakocheza watu, yani you see that, unanielewa?
Ule ulikuwa ni hatari sana.
Kwa maana yake pia tunatarajia kuona okay, Benjamin Mkapa hiyo bado haiko tayari, inaboreshwa, unanielewa? Na ndio moja kati ya uwanja mkubwa Tanzania ambao tunautegemea. Yani hatuna kiwanja kingine ambacho tunaamini kwamba ni bora, unanielewa? Kwa sababu unajua kile ni natural, yes, yani ni nyasi bandia kabisa.
Tafe.
Hivi viwanja vingine unaweza kukuta ni hybrid, kwa maana ni viwanja ambavyo vina nyasi mchanganyiko.
Uwanja gani nyasi bandia?
Nimekuambia hybrid, yani kuna mchanganyiko, sio nyasi bandia tu.
Nini?
Kuna viwanja ambavyo ni hybrid ambao unajua CAF wanaruhusu kuchezea kwenye viwanja ambavyo vina nyasi asili na vile ambavyo ni hybrid vina mchanganyiko, lakini sio kucheza kwenye yes, nyasi bandia complete.
Ndio. Nyasi bandia. Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo ninachokuambia ni kwamba mpaka sasa hivi, fair comment, bila kuzungumza uongo, bado hatujafika kwenye kile kiwango ambacho CAF wanahitaji, na taarifa zilizopo ni kwamba mpaka sasa hivi, kwa sababu unajua wanafanya tafiti pia, kuna watu wanaangalia.
Ndio.
Unajua AFCON Juma ni michuano mikubwa sana. Kuna siku tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na namna ambavyo AFCON ya Morocco ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi nje ya bara la Afrika pia. You see?
Ndio.
Kwa maana yake kama ni michuano ambayo watu wanaifuatilia kutoka nje, hata hao CAF wanahitaji kuona improvement kutoka ya AFCON iliyopita kwenda kwenye AFCON inayofuata ili kurelate na ule ubora ambao unatakiwa kuwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapambana kuona ni namna gani tunaweza tukakiz vile vigezo vya CAF ambavyo wao wanahitaji kwamba nchi ambayo inahitaji kuhost AFCON inatakiwa kuwa kwa namna hii. Na hii sio kwa Tanzania tu, nchi zote tatu Juma nimekwambia hapa. Bado wewe ukizungumza na watu wa Kenya sasa hivi hapa watakwambia sijui wamefika kwenye asilimia ngapi. Yani bado hawajafika kwenye, hakuna nchi ambayo inaweza kaja hapa ikasema bwana mimi niko tayari namsubiri Tanzania, au mimi niko tayari namsubiri Uganda, au mimi niko fresh naisubiri Kenya, au mimi naisubiri Uganda.
Sasa tumsikilize Wallace Karia hapa, alafu tunarudi kwa wachambuzi na tuungana na waandishi wenzetu na wachambuzi kutoka mataifa haya yote matatu. Tutaungana na Peter Otai kutoka Uganda, lakini pia tutaungana na Michael Were Mgusia ambaye yuko pale Nairobi. Wallace huyu hapa.
Kwanza umeona hiki ni kikao cha kwanza cha maandalizi ya AFCON. Baada ya kumaliza chani tumepumzika, tumekuja kipindi cha kwanza, kikao cha kwanza hiki, lakini kikao ambacho pia kitajadili ripoti ambayo ilipitiwa kwenye miundombinu ya viwanja na miundombinu mingine. In fact viwanja ndio ilionekana kwamba ndio changamoto kubwa, kwa sababu sisi hatuna shida ya mahoteli. AFCON nyingine ilikuwa shida hoteli. Kwa hiyo kikao hiki kinaanza kutupa changamoto kuhakikisha kwamba yale ushauri uliotolewa, maelekezo yaliyotolewa tunayafuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mwezi Agosti kutakuwa na inspection nyingine, angalau tuwe kwenye asilimia zaidi ya 80, lakini pia mwezi wa 12 tunataka Disemba 2026 kila kitu kiwe sawa, ibakie sisi kufanya tournament za majaribio. Na nia yetu kubwa ni kufanya tournament ya ufunguzi wa viwanja vya Talanta Nairobi pamoja na kiwanja cha Arusha viweze kufunguliwa tuweze kufanya mashindano hayo.
Yes, Wallace, umemsikia vizuri Hans, na hapo akisema AFCON zilizopita changamoto ilikuwa ni hoteli.
Lakini sisi hapa shida si hoteli, hapa ni kidogo kidogo imeonekana changamoto bado ni viwanja, lakini wanataka wakimbizane mpaka mwezi wa 12. Viwanja vile vimekamilika, tucheze mashindano madogo ya ufunguzi. Inawezekana kutakuwepo na mashindano fulani madogo madogo fulani ya ufunguzi wa hivyo viwanja, then tuwe tayari mwezi wa 6 kwa ajili ya AFCON.
Yaani anasema AFCON zilizopita shida ilikuwa hoteli. Ina maana amehitaji hadi Morocco.
Akisema zilizopita iliyopita si ndo ya nani?
Ndio AFCON ya Morocco.
Ya Morocco.
Yaani tunataka kujilinganisha na Morocco kwenye miundombinu, nchi ambayo inakwenda kuhost World Cup hivi karibuni.
Kwa hiyo hapo kidogo kama ameteleza.
Hapana, Karia ametupiga hapo. Sikubaliani naye kiukweli kwenye hilo.
Kwenye hoteli hapo.
Hakuna namna tutafikia Morocco hata nusu kwenye miundombinu. Wametupita, wako mbali zaidi. Juma, umekuwepo kule, nadhani wewe ni shahidi, si ndio? Unajua AFCON kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika. Mara nyingi sana ikiwa ina host taifa moja, technically vinahitajika viwanja 6 ambavyo ni high standard vyenye quality.
Ndio.
Lakini mashindano ya 2027 ambayo yatafanyika Kenya, Uganda na Tanzania yatachezwa kwenye viwanja tofauti 12.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na mtu anaweza akasikia viwanja tu, tunawezekana tulionyeshwa zile picha ambazo zilipigwa na kina Rabi, tukaangalia view na nini. Lakini ukiachana na uwanja wenyewe, kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika pembeni.
Ndio.
Kila uwanja inabidi angalau pembeni kuwepo na hoteli 5 ambazo ni 5 star. Umeona? Kila kiwanja ambazo ni 5 star. Lakini kila kiwanja pembeni kunatakiwa kuwepo na viwanja 3 ambavyo ni vitatumika kwa ajili ya ku training. Timu ziwe zina train vizuri. Kila kiwanja inabidi kuwepo na uwanja ambao marefa watakuwa wana train. Umeona? Lakini pia tukitoka huko, kila kiwanja pembeni kunatakiwa kuwepo na hospitali 5 ambazo ni high standard. In case kumetokea tatizo, basi mchezaji au mtu yeyote anaweza akakimbizwa akapata huduma.
Hizo tunazo kubwa.
Hospitali 5 ambazo ni high standard kwenye kila kiwanja.
Si viwanja tunavyo vitatu ambao sisi tutavitumia. Arusha, wewe umekaa Arusha na Sara mmekaa Arusha. Hamna hospitali kubwa.
Ambazo
Hospitali kubwa zipo, lakini eneo uwanja ulipo.
Zipo.
Hamna.
eneo uwanja ulipo.
Si labda tuende tu labda imejengwa mpya
Lakini sasa hospitali haiwezi pia kuwepo hapo nje.
Yani
Uwanja hospitali si lazima iwepo nje ya uwanja hapo.
Yani wao
sio nje.
Itakuwepo mjini.
wanakuambia karibu na kiwanja, angalau zipatikane
Ni karibu.
Ni karibu.
hospitali 5 ambazo ni high standard.
Kwa Arusha si hapana bana.
Kwenye eneo ambako uwanja umejengwa
Umeona wenyeji,
Uwanja uko mbali.
hospitali karibu hapana.
yani wenyeji ndo wanakuambia sasa hapo.
Labda sijui ni Ansi anazungumzia ukaribu kiasi gani.
Ali mjini tu pale ni kutoka pale mpaka mjini si ni kilomita ngapi tu?
Kwa sababu mtu anaweza katolewa hoi, Bintabani amepata injury. Sasa hospitali ikiwa mbali inakuwaje? Ndio maana wanakuambia kabisa ukienda kusoma vigezo vya CAF, wao wanakuambia angalau zipatikane hospitali 5 ambazo ziko karibu na kiwanja ambazo ni high standard. Sio ili mradi tu hospitali, high standard. Lakini ukitoka huko,
Kwa Arusha high standard hamna ulioko karibu.
sasa umeona. Sasa ukitoka huko tunakuja kwenye miundombinu.
Lakini pia Hansi hapo kabisa.
Unahitaji barabara ambazo zitaconnect
Barabara zipo.
Barabara zipo.
team labda inatoka hoteli hii inakwenda kiwanjani, inabidi kuwepo na barabara ambazo zinafaa zaidi.
Kwa Dar es Salaam hapa haina shida.
Sasa kwa
Ya
Juma.
da ngoja namalizia.
Kwa daa zipo lakini foleni.
Subiri amalize.
Kwangu mimi ninachokiona hapa Dar es Salaam, kwa mfano hii barabara ambayo inatoka Posta inaenda mpaka Tegeta,
Ambako zinatoka kwenye zile hoteli kubwa.
mahoteli sitaki kuyataja ambayo yako Mbezi Mbezi huko ndani huko wapi, mahoteli makubwa ambayo ni 5 star.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia miundombinu ya barabara bado hamna chochote.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.